Gani?
Mama, mimi nipo.
Yaani wiki nzima hii sijakuona. Unajua kama nisipokuona
Amina mama, mimi nipo. Sema tu juzi nilikuwa na kazi kule, bahati mbaya ndo sikufika kwenye ibada, nilikuwa bosi hajaniruhusu mapema, kwa nikawa nimechelewa, nikaona
mbona nilikuwa nakupigia simu, nilikuwa na shida na wewe ya muhimu sana yani mwanangu. Nakupigia simu upokei.
samahani mamangu, yani unajua simu yangu ilikuwa imezima chaji, yani ndio maana hata nilikuwa
Halo kijana wangu. Amina, unaendeleaje? Salama kabisa za uzima wako. Ndio. Ah, oh, samani mwanangu. Nasi nazeeka maana jana nikasahau nikazibeba, kesho utaenda kuzitoa kwa sababu hazina haraka sana. Eh, hata kesho. Ubarikiwe sana mwanangu. Alikuwa amenipigia hapa mzee wa kanisa. Usijali mwanangu. Anaanza kunenepa.
Halo mzee. Poa, shikamoo baba. Nipo hapo kanisani.
Nimepanga sana niongee na wewe mambo mengi, lakini naona kuna kazi, kuna simu ya muhimu sana natakiwa nipokee afu niondoke. Kwa kaendelee na mazoezi mwanangu.
Haya mama.
Na mimi sitachukua muda mrefu, kwa hiyo nitafanya nini? Nitarudi. Ngoja kwanza nikafuatilia hayo mambo afu nitarudi. Ndio maana unaniona leo niko busy sana na kama vile unielewi. Mungu akubariki.
Amina mama. Amina mama.
Nakubali mwanangu.
Haya, kweli.
Kuhusu usafi.
Mwalimu nani leo amewafundisha? Ah, hongera sana. Sasa nimekuwekea chips zako, ule ukimaliza kula, ufue soksi, ufue nguo zako, ukimaliza kufua uanike kusudi kesho uende shule uwe mtoto msafi. Sawa mwanangu? Haya, haya, ingia ndani mwanangu.
Sleepless Beats.
Natoka mara moja sasa, naenda kanisani mara moja, sawa? Samahani kwa sababu haya jai, sawa? Umeshatoka shule? Umesoma? Moja. Naenda kuna mchungaji ameenda kuita.
Ehe, sasa mume wangu, nilikuwa nimeshakuandalia kabisa chakula chako cha mchana, ungekula ndio ukaondoka. Unaonaje mume wangu?
Niko vizuri kwa sababu nishakunywa chai kwa hakuna shida. Hakuna shida. Na sichelewi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui wewe.
Upo kweli? Sikuoni.
Mimi naendelea vizuri. Mimi na sana nionekaje jamani kanisani? Mimi wewe sijakuona, mimi sijakuona.
Kumbe sio kwenye mazoezi ya praise jamani.
Pole Mungu, lakini Mungu atakusaidia tu.
Kweli eh?
Shida gani?
Nahangaika tangu juzi, yani panga kule nilipopanga kule kuna shida, yani yule mwenye nyumba ananisumbua kwa kweli, anatafuta chumba, sitakuwa unamjua dalali.
Okay, nimekumbuka. Kuna kijana mmoja hivi naye alinitafutiaga mimi chumba. Basi ngoja au nikupe namba zake utawasiliana naye.
Kweli? Nipe namba yake utakuwa umefanya la maana kwa kweli eh?
Yes.
Nisaidie kwa kweli, maana shida.
Unaandika 07 03 78.
Naandika. Ehe.
Safi kabisa, nashukuru sana, nashukuru sana.
Ah, basi barikiwe.
Asante, nitakuja, sijali mtumishi, sijali.
Lakini haya, poa.
Haya, bye.
Nakuja sasa hivi hapa, nitakucheki sio kama dakika 2 au 3 hivi nafika. Okay, sawa.
Karibu.
Asante mama, mimi nishakaa hapa.
Haya.
Nilikuwa napita hapa nikaa nawaza sijui nitamkuta mama. Yaani kaa bahati vile kukukuta.
Ni.
Hey, mama, yaani kuna kitu kinaniumiza moyoni mwangu. Nikasema tu ngoja hebu nimwambie mama yangu.
Kitu gani tena hicho mwanangu?
Mama, si unamjua yule binti anaimba praise yule binti
Yupi? Maana wapo wengi.
Lightness wa pale kanisani mama.
Kafanya nini?
Tunamjua yule baba dalali yule mkaka yule.
Naye yule dalali yule.
Yule dalali wa nyumba yule.
Kafanyaje?
Naye
We.
mimi niliwaona mama kwa macho yangu wanaingia ndani.
Au alienda kumwelekeza chumba, maana nilisikia anahama.
Lakini mama, iwe siri yako. Maana mimi nimeona tu nikwambie kama wewe mwanamke mwenzangu.
Mimi sitamwambia baba yako, mimi sitamwambia.
Sawa. Basi sawa mama, mimi naondoka. Maana nilikuwa napita
Nimekumbuka ngo nimpigie yule dalali, nilipewa namba yake. Ngo nimpigie nitafute namba yake. Kwa maana namba yake. Hello.
Ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasemaje? Namba ngeni nani jamani, samahani, namba ngeni nielekeze. Ulikuwa unasemaje? Eh? Ah, unaishi mazingira, unaishi maeneo gani? Uko sehemu gani? Uko sehemu, niko Kisauni mimi. Sehemu gani? Sehemu gani? Niko Kisauni mimi, huko Kisauni. Ah, ulikuwa unataka kama cha shingapi labda? Kuna chumba kipo kina tiles ndani full, kila kitu, taa, kila maji ndani, kila kitu napata. Sijui kama unakiweza. Halo. Naweza kukiweza kweli? Sijui, naona mtandao unazingua sababu hapa ndo nimeshuka gari hapa. Najua mazingira ya huku mtandao mara unayumba nini sijui nini. Au tufanye hivi, sehemu gani tukutane basi? Tukutane basi, tukutane mji mpya hapa, tukutane mji mpya hapa. Natoka nani, natoka hapa mimi Kisauni Mkunazi. Ah, changamka basi.
Dadangu, safi kabisa.
Mzima kabisa.
Safi.
Unaendeleaje lakini?
Salama kabisa. Ndio wewe umenicheki saa hizi kwamba unatafuta chumba?
Hivi ndo wapi unionyeshe maana hapa na haraka.
Ah, sawa. Sawa kabisa.
Naishi hapo kati hata sio mbali sana lakini.
Ah, ulisema kwamba unaishi maeneo haya ya Kisauni. Sawa kabisa.
Ehe.
Chumba sasa hapa nimefikiria hapa kuna kitu inabidi nikulipie tu dadangu. Au unafikiria?
Nitie.
Kuna yani kama nimeguswa yani nikulipie tu.
Kweli lakini ni kwa upendo tu.
Eh, eh, kwa upendo yani kwa uzuri wako yani nimevutiwa na rangi yako yani nisemaje?
Upendo tu. Mimi ni wa kawaida tu mbona. Mimi wa kawaida.
Yani mimi sijawahi sasa kuona kama wewe. Wewe ni wa kawaida lakini sijawahi kuona kama wewe.
Rari rari.
Hello.
Shikamoo baba. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Mi mzima. Ah, niko hapa natembea tembea tu.
Ah, tunaweza tukakutana mara moja? Tunaweza tukakutana mara moja? Ah, njoo basi tukutana hapa hivi njia panda hapa. Kule ambapo tulikutana siku ile. Eh, fanya haraka, fanya haraka. Naenda kanisani kuna wageni lakini nimdanganya mke wangu. Wai basi. Haya, wai wai.
Every morning when I rise, you're the first thought on my mind. In your eyes I see the skies where my heart begins to fly. I love you more than words can say. Through